Taasisi ya utetezi wa watu wenye ualbino nchini Tanzania, Under the Same Sun, imesema matukio ya ukatili dhidi ya watu wa jamii hiyo yamepungua katika kipindi cha uchaguzi wa mwaka huu ikilinganishwa na chaguzi zilizopita. Hata hivyo, taasisi hiyo haikutoa takwimu rasmi kutokana na uwepo wa sheria ya takwimu ya mwaka 2015 inayotoa mamlaka ya utoaji wa takwimu kwa taasisi ya takwimu ya taifa pekee. Faraja Sendegea amezungumza na kitengo cha utetezi cha taasisi hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Afisa utetezi na elimu katika taasisi hiyo Bwana Kondo Seif anasema hii ni dalili ya elimu kuzaa matunda, lakini bado rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ana kazi ya kufanya.
Kuna dalili ya kupungua ukilinganisha na miaka iliyopita ya mwaka 2009, 2010 na huu 2014 na 15. Mheshimiwa John Pombe Magufuli hivi sasa tunachotaraji kutoka kwake ahakikishe kwamba kunakuwa na mkakati wa kitaifa wa kumaliza haya mauaji, na kusema kweli inawezekana. Mnajua mkakati wa kitaifa kuhusu ukimwi mnaujua, mkakati wa kitaifa kuhusu malaria mnaujua. Kwa hiyo tunataraji taifa litangaze kwamba kuanzia leo tunatangaza kwamba hili ni janga, na kwamba kila watu watakapokutana popote pale kwa shughuli yote ile, miongoni mwa mazungumzo watakazungumza, wazungumze kuhusiana na uwezekano au utaratibu wa kumaliza mauaji dhidi ya watu wenye albinism.
Perpetua Senkoro anaamini kwamba vita dhidi ya ukatili huo vinaweza kufanikiwa zaidi ikiwa baadhi ya vipengele vya sheria vitaangaliwa upya.
Mfano, unaweza kukuta tuna data za haya matukio ya ukatili dhidi ya watu wenye albinism. Alafu pia serikali nayo ina data kuhusiana na hayo matukio. Sasa pale data zetu sisi zinapotofautiana na serikali, sheria ile inatulimit sisi kutaja data za serikali tu, sio za kwetu, hata kama zile tulizo nazo zina ukweli. Sasa sheria hiyo kwa kweli kwangu mimi kama inaniziba mimi mdomo kutetea wenzangu kikamilifu, haiko sawa.
Kwa kutumia mfano wa sanamu iliyopewa jina la Nithamini, Kondo anawakumbusha wazazi wajibu wao.
Pale tunataka kufundisha kwamba kwanza mtoto kama mnavyoona baba na mama wote wana rangi asili, lakini mtoto ana albinism, na ndivyo ilivyo kwa sehemu kubwa, ndivyo ilivyo. Lakini la pili, kumjali. Ndio maana nasema ule mnara unaitwa mnara wa Nithamini, kwamba mimi na albinism, lakini naomba baba na mama wanithamini. Na kwa sehemu kubwa ambapo wale wazazi waliothamini watu wenye albinism watoto wao wamefika mbali.
Novemba 19 hadi 22 mwaka huu, Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano wa nchi za Afrika utakaowakutanisha watetezi wa haki za watu wenye albinism ili kubadilishana uzoefu, huku sanamu ya Nithamini ikiwa kivutio katika mkutano huo. Faraja Sendegea, Azam News.